Hebu angalia mwalimu, kipindi cha kwanza tumeonekana kama tunaenda 50-50. Kipindi cha pili mwalimu amefanya substitute na substitute zimeenda kuonekana zinaleta madhara na mpinzani anatoa ulimi, anatoa denda. Sisi tukawaambia hapa hapa ndio tunapohitaji, lazima tufanyaje? Tumalize mchezo. That's why unaona timu Yanga kipindi cha pili tumeibuka na ushindi mnono, goli tatu tatu kipindi cha pili, umenielewa? Kipindi cha kwanza tumetoka 1-1, kipindi cha pili goli tatu. Useme kwamba ni mbinu za kila mchezaji, si kweli. Ni mbinu za mwalimu zimeenda kuapply na zimefanya kazi. Baada ya kusoma mchezo mpinzani, haki ya Mungu. Mimi kwanza binafsi Yanga tumepata matokeo, ila nitakuwa mchoyo wa fadhila kuto kuwapongeza KMC katika mechi bora ambayo katika msimu wa ligi ambayo 2025-26 imetoka imeanza, mechi bora ambayo leo tumeishuhudia ni hii.